Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unafinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani? Unasumbua nani?
Pole afande. Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Nimekasirika sana. Juu inakuwaje mtu akuja kufanyia vitu kama hizo, anakuja na kuongelesha madharau. Tena ananipigia na madharau kabisa.
Na huyu jamaa mnakuanga in good terms na yeye.
Hatuongeangi, si ni kusalimiana tu na kuenda, lakini sasa jueni, unajua mimi nikienda pale naenda tu kama kuna kitu napeana report fulani nini, aniambie kuko hivi.
Anakuanga mkubwa wako, ni mkubwa wako hapo.
We, ni jamaa yenye juzi ilikuwa inakuitishia file hapo kwa gate na tuko na haraka asubuhi kuenda.
Yes, ni mkubwa. Ndio huyo sasa.
Sasa hadi nikauliza anaitishwa files na files anafaa kurudisha jioni.
Ndio huyo sasa.
Eh?
Ah.
Sasa nilikuwa nashangaa ni hiyo jamaa.
Ama anajuana na huyu mkubwa wangu.
Mimi nimesikia uchungu sana.
Unajua hii hapa kuna brain game tunataka kuchezewa.
Kwa hivyo their biggest aim is tuache hii mission ama.
Hapa ni
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So venye mimi niliingia nikaripoti, nikasign, nikakuja nikajua sasa wacha nione mkubwa, alafu ndio sisi tutoke. Mimi nikakuja, si venye nakwambia nimesimama hapo. Nikasimama ndio hao watu wakaingia. Sikujua kama ni maofisa ama ni watu gani juu waliingia tu.
Na ni wageni.
Wageni tu waliingia, lakini venye niliwapimia mimi nikawapea heshima zangu tu, wakafanya nini wakaingia. Kuingia nikasikia tena wanaongea na wale ni kama watu wanajuana. So mimi nikaona hapa inaonekana hatutaweza kuongea. Mimi nikaona wacha niende, time ikifika tutaongea. Sasa ndio huyu jamaa ananipigia simu sasa ananiambia ati wewe unakuwa na madharau mpaka mkubwa anakuambia muongee, unamwachanisha unaenda. Na yeye mwenyewe ndiye aliniambia ako busy, unaona? Alafu sasa huyu ananiambia ati mambo ni mawili. Sasa ati chagua transfer ama kufutwa kazi. Sasa ndio mimi namuuliza, ndio mimi namuuliza ama nifutwe kazi.
Sasa wewe unapigwa transfer ama ufutwe kazi?
Sasa ndio mimi namuuliza swali.
Demo iko hivi.
Unafutwa kwa nini?
Mimi namuuliza tu swali rahisi, si ndio? Juu ni yani anaona hii kazi iko na umuhimu gani? Yani anaona ni nini kubwa sana ananiambia.
In either way, kama huyu jamaa anaenda, sikiza.
Si Godfrey mi akiacha kazi na acha kazi.
Kama huyu jamaa anaenda,
Kama unaenda hata mimi naenda.
Juu mimi sikiza,
Ah,
watufukuze wote basi.
mimi
basi watufukuze sisi wote.
Tufukuze wote.
nimemuuliza tu swali moja.
Eh?
Kama ni mambo ya kazi ama ni nini? Mimi nimemwambia basi wacha kazi ishe. Juu kama anafikiria kwamba hii kazi tu ndio lazima naweza kufanya. Mimi ni call nilikuwa nafanya. Na hii kazi yote tumefanya hii muda wote, mbona wako wananiambia mapema wakati kulikuwa kuna hiyo mambo yenye tumekuwa tumeriski maisha yetu huko Ukambani, tumeriski huko kote hiyo masiku hizo zote, mbona wako niambia niwache hiyo siku?
Dennis. Haki ya Mungu hivi.
Sasa juzi tumeatakiwa, wamenibeba mpaka simu.
Mimi kama unafukuzwa uende transfer ufanye nini? Mimi ana withdraw kama kutoka kwa hii nini. Kama iko hivyo basi.
Juu kama ni hivyo, si ndio?
Mimi natoka kama ni kazi watu fukuze.
Mimi nimefanya makosa
Mimi I'm
Wacha
gani?
just withdrawing.
Kwa nini asiniongeleshe vizuri na heshima?
watufukuze, wacha watufukuze, wacha watufukuze.
Ndio mimi nimemwambia kama anaona ananitishia na hiyo kazi, nimemwambia sasa hata sichagui nini, mimi nachagua hiyo kufutwa. Wacha mimi nirudi kwetu, si kwetu niko na nyumbani, ninaweza fanya kazi nyingine.
Unaona hata vile umechukua hiyo simu ukikuja hapa.
Nimekaa huku kwetu hizi masiku zote niko na mwaka hata siendi nyumbani, alafu mtu aniongeleshe upumbavu.
Tulia nikwambie. Unaona vile umechukua hii simu umekuja hapa. Vile tumesikia hizo conversation. Watu jamaa ananiambia kuna hii mgeni Mmeru imekuja iliyotokea pande ya Western, hii Mmeru imekuja mgeni hii. Hii imeanza kumuongelesha madharau. Kwani Mmeru hata ana miezi 3 hapa.
Juu yeye anaona ni nini kubwa sana yenye anaona. Kwani anaona nafaidika na nini? Kuna gari nimenunua, akaona nimenunua gari, kwa hivyo hii mission anaona ikinipatia pesa. Kuna gari nimenunua, ndio akaniona kwamba mimi
Afanye hivi basi, wafanye hivi.
Lakini hawa watu
ninapata pesa.
Kama Godfrey anaenda, sisi tunarudi jioni kwa ofisi. Kama Godfrey anaenda, hata sisi naenda.
iko hivi bro.
Ah,
Hata mimi
Mungu mmoja kama
sijasikia.
sibaki
Juu mimi
unaenda,
hapa.
nikuulize,
Sibaki hapa, hata mimi
mimi pia siwezi baki.
tangu hii wakati nimekaa hapa kote, kuna pesa yenye ameniona nikiwa nazo.
sitaki. Mimi wacha hata mimi niende.
Mimi mpaka nahatarisha maisha yangu mpaka sasa napata simu.
Na vile bro tumefilisikia kwa hii shughuli
Saa hizi napigiwa simu hata zingine sijui watu wanakupigia simu nashindwa ni setup. Nimepigiwa na wanawake wangapi tukiwa wewe nikikuonyesha.
Yeah,
mingi, ni mingi sana.
Mpaka hata message nimekuonyesha. Mtu anakupigia simu anakuambia nimekupenda nini na ukichunguza kuna kitu inaendelea. Alafu ananiambia vitu kama hizo.
Hata wakati ulikuwa unapigia mkubwa, unapigia nani ile aje ile colleague wako mkitaka kutrap ule mwanamke.
Nimesikia vibaya sana. Hii ni upumbavu.
mimi nimesema
Baadaye mlishika mwanamke.
Yeah.
kama Godfrey anaenda, hata mimi naenda.
Mlishamshika. Na idea yake ilikuwa nini?
Sikujua ni shida yake. Hata si mmoja, ni wengi, si mmoja.
Na yeye ni nani? Yeye ni askari. Huyu mwanamke ni askari. Huyu mwanamke ni askari.
Hata si askari, kuna mwingine bado, huyo mwingine bado tu tujanini.
Unajua sijui kama huyu amekuelezea. Kuna mwanamke amemsumbua, oh sijui nimekupenda, nimekupenda.
Bado
Jamaa akatumia trick. Akaita colleague wake. Akamwambia kuja mahali fulani. Waka have lunch. Then baadaye mwanamke anaanza kumwambia anamtaka. Akamwambia nilikuwa na mwenzangu hapa na akashikwa.
hii kazi yetu mahali imefika iko na challenges mingi sana.
Sasa yeye anaona kuniambia ati we nikuulize tu swali.
Naomba tu tuombe tu sana. Tuombe tu sana.
Wewe unaweza pigia mtu simu umwambie kitu kama ati chagua kuenda transfer ama kufutwa. Yaani yeye alikuwa anafikiria kwa mind yake, anafikiria mimi nilikuwa niende nimpigie magoti nimwambie ati sitaki
What you do?
Kwa hivyo wanataka uende transfer cha
kufutwa.
Kitu iko
lazima.
Si
umeona?
Wanataka kukupiga transfer cha lazima.
wangeongea kama nikuulize, transfer ikikuja haikujangi na mtu, transfer inatoka kutoka juu.
Yeah.
Sasa ikitoka juu, si mimi nileta tu ningepata barua nijue naenda wapi. Sio tu ndio ni kitu ningefanya.
Yeah.
Ni kunipigia simu, yani kwani ni gani? Ndio nimesema kama anaona hiyo kazi ama anataka apewe hiyo kazi, mimi basi wacha nichague kufutwa, yeye akuja achukue hiyo kazi afanye
Sasa
But kuna Mungu.
venye anataka.
replacement ya God itatoka wapi?
But
Ah, sipendi
Replacement ya God itatoka wapi?
hata wacha hivyo. Unajua kuna Mungu sababu unajua si mimi pia pale kulikuwa na threat.
Hai.
Sio wangu washakuwa issued na arrest of warrant. Anytime anakuwa anaweza shikwa na amepigwa transfer.
sijui ni kwa nini, yani watu wanafikiria nini? Yani sijui watu wanakuanga nini.
Sasa yeye amepelekwa kaunti ya Nyeri.
Ama nikuulize, nikifutwa hiyo pesa zangu ataongezewa?
Hakuna, hawezi ongezewa.
Atapewa yeye kwa sababu inataka kufungwa.
Na vile hata ajuangi kazi. Na vile hata ajuangi kazi huyu jamaa.
Sasa tufanye aje?
Huyu jamaa anajuanga kazi.
Mimi niko kuenda home, acha niwaambie.
Ah, Godi. Haki ya Mungu kama unatoka kwa hii mission, hata acha kutoka kama unatoka hii kazi, mimi pia nawacha.
Juu mtu unateseka nani? Mtu mpaka unakuwa na mawazo.
Kama hata nimesema kama Godfrey anataka, wacha hata niende nikae nikue makanga. Eh? Wacha hata niende nikue makanga. Eh?
Nimekasirika sana. Juu inakuwaje mtu akuja kufanyia vitu kama hizo, anakuja na kuongelesha madharau. Tena ananipigia na madharau kabisa.
Na huyu jamaa mnakuanga in good terms na yeye.
Hatuongeangi, si ni kusalimiana tu na kuenda, lakini sasa jueni, unajua mimi nikienda pale naenda tu kama kuna kitu napeana report fulani nini, aniambie kuko hivi.
Anakuanga mkubwa wako, ni mkubwa wako hapo.
We ni jamaa yenye juzi ilikuwa inakuitishia file hapo kwa gate na tuko na haraka asubuhi kuenda.
Yes, ni mkubwa. Ndio huyo sasa.
Sasa hadi nikauliza anaitishwa files na files anafaa kurudisha jioni.
Ndio huyo sasa.
Yeah?
Ah.
Sasa nilikuwa nashangaa ni hiyo jamaa.
Ama anajuana na huyu mkubwa wangu.
Mimi nimesikia uchungu sana.
Najua hii hapa kuna brain game tunataka kuchezewa.
Kwa hivyo the biggest aim is tuache hii mission ama.
Hapa ni, I don't know, sina uhakika, sina, I don't know what is happening, but there is a game, kuna mchezo tu hapa katikati.
Mimi ikikuwa iko hivi, Godi, in either way.
Hmm?
Kama wewe unaenda, mimi naachana na hii shughuli pia, mimi pia naacha. Mungu mmoja. I swear Godi, mimi naacha.
Watu ni wazito bwana.
Mimi nafanyia mwananchi kazi na nikujituma najituma. Vile huyu jamaa
Yaani
Nimesema hata
amesema.
jamaa anapiga na ujasiri kabisa ati wewe.
mimi kama Godfrey atatoka hapa, kama watamuondoa hapa, hata mimi sitaki kukaa hapa, wacha hata mimi niende. Wacha hata mimi niende.
Hata mimi sijawahi sikia kitu kama, hata sijawahi kusikia kitu kama hiyo hata popote. Hata sijawahi sikia mtu ameongea kitu kama hiyo.
Hmm?
Kwani ni faida gani nimepata ama ni nini anaona ni faida? Kuna gari natembea nayo anaona kwamba mimi kuna kitu nafaidika.
Hata wache gari. Vile hata tunakosa time ya watu wetu. Unakosa time hata huwezi ongea na sister yako, hata huwezi kutana na mama yako mzazi. Ah. Wewe kutoka ni wajoin eh?
Ama kuna nini tumenunua?
Mimi hata sijapata nafasi ya kuongea na mtu wetu. Nawaambia tu ukweli wa mambo. Wewe ulianza hii kitu miezi ngapi imepita? Unalitoka ground. Ni kwenda station kurudi. Kwenda station kurudi.
Huyu jamaa.
Kutoka asubuhi mapema unarudi jioni usiku.
Wewe kutoka kuja hapa ulikutana na mtu wenyu.
Ha? Nilipatana na nani sasa? Hata angalau natamani.
Yaani mpaka kumekuwa, imagine acha niwaambie ndugu yangu. Unajua sisi kwetu huwa tunafanya kazi ya kulima, si ndio? Na hakuna venye unaweza fanya tu kazi, kazi si unafanya lazima kuwa utengeneze kwenyu. Mimi mpaka msimu wa mwaka huu sijalima, sijafanya chochote. Nimeshindwa tu, nitafanya aje? Sikupata time, nikajaribu kutafuta hiyo ofisi sikupata, ikaonekana mission bado na yenyewe nikafikiria kama mtu, nikaona yenyewe kwa sababu mimi ndio nimeanzisha hii maneno, lazima nifuatilie nimalizane nayo. Kwa sababu pia tena unaona watoto wa watu kupotea kwa sababu wengine, nikasema kulima hata naweza lima next year, lakini saizi unaona hakuna kitu nimefanya nyumbani. Venye niko tu hivi, moto mnaniona hivi lakini hakuna kitu nimefanya. Kwani kuna kazi mzuri sana hapa nafanya yenye mtu anaweza kuniongelesha upumbavu?
Hii kazi. Kwa Mungu hii kazi.
Mimi mpaka mwisho sasa hakuna kitu nimefanya, kuko hivyo. Mimi si kulima. Mpaka watu wanashindwa kama akili yangu ni mzuri, shamba imemea imejaa hivyo, hakuna kulima nilima.
Uko hapo unatumikia watu
Mpaka naambiwa na watu, watu wananiuliza si ungetupea tukodeshe sisi tukupee pesa tuilime badala ikae hivyo. Sasa hizi ng'ombe ndio zinachunga huko ndani.
Hiyo ni mbaya sana.
Na ati huko kwa sababu natumikia wananchi. Alafu ndio mtu anakuja anajitokeza na kasimu ananiambia chagua kufutwa kazi ama kwenda transfer.
transfer.
Kwani anaona hiyo ndio kitu ngumu sana? Ama alikuwa anafikiria nitampigia magoti niende nimwambie sasa ni kwenda huko.
Ah, usijaribu hiyo.
Mimi nimeambia wacha akae.
Usijaribu hiyo.
Mimi nimechagua kufutwa. Sasa kama alikuwa na uwezo wa kunifuta, nimesha sema nifutwe. Asikie nimemwambia. Acha nifute basi mimi niende nikae, niende nilime. Kwa nafikiria hata kama ni kazi yenyewe polisi naweza fanya miaka yote.
Hata mimi kama Godfrey anaenda, wacha hata mimi niende nikalime. Wacha hata mimi nikalime.
Sasa wanaume tufanyeni hivi. Tufanyeni hivi. Na umejaribu kuripoti kwa senior wake. Unajua mimi niliripoti yule wangu kwa senior wangu.
Sasa si ni simu nimepigiwa saa hii tu hapa hii dakika yenye tunaongea.
Mimi niliripoti yule wangu kwa senior wangu. Vile alinitishia, unakumbuka ile simu nilichukua? Wakati huo alikuwa analalamika kidogo kidogo.
Yeah.
Unajua simu ilikuwa na information mbaya ambayo kulikuwa na threats.
Eti ni wachana na hiyo kitu ama ni transfer. But mimi niliripoti. Jaribu report hiyo kitu na Godfrey.
Wacha nikwambie mahali nimefika, mimi sitainamia mtu.
Jaribu hiyo kitu kwanza. Mimi kitu naweza naona Deno.
Mimi siwezi inamia mtu. Unaona hata kuinamia mtu kwenda kumwambia ati sijui nini, siwezi tetea. Wacha kama Mungu ndiye
No, fanya hivi.
We wacha nikwambie kitu ya muhimu, kitu ya ukweli hapa eh.
alipanga nifanye hii kazi, mimi siwezi ng'ang'ana na hiyo.
Kutoka hakika kusema ukweli. Unaona mimi nikikuja Bwana Godfrey ni wakati nilimjoin. Mimi nilikuwa nafikiria hii kazi ni kitu rahisi. Tunaenda tushike huyu, huyu atupatie information na huyu, hii kitu ishe. Lakini wakati Godfrey aliniambia hii kazi ni ujitolee kwa mwanga, nikajitolee.
Ukajitolea.
Hakika kutoka kwa station ni asubuhi, kurudi ni jioni kabisa.
Hata si ni usiku.
Haupati ni usiku tu, haupati time hata wewe mwenyewe, hata angalau hata uende ununue hata kaa ni rongi moja. Sasa kushinda na uniform, hata na hii kazi yetu mara nyingine haifai uniform.
Unashinda na nguo moja.
Unashinda nguo moja tu.
Ni kama ni uniform. Unajua
Alafu mtu all the way kutoka huko anajifanya yeye ni kichwa maji, anapigia
but Deno kitu mimi naweza uliza nani Godfrey. Mimi isha tunakuamrisha fanya hivi na kuuliza kama unaweza fanya hivi before uchukue hiyo direction ya kuacha kazi, hata kama imekuthreaten, what you do, report him to the highest rank from your department.
this. Hadi nashindwa hadi kuongea. We Godfrey, andika barua, tuma huko bana.
Usijaribu na andika barua bwana.
Acha hiyo mchezo.
Na mimi pia nitaandika yangu.
Unajua mimi hasira niko nayo ni mtu kuniongelesha upumbavu.
Unaona? No, hata tuweza, Mungu yuko bro.
Ni kama yeye sasa ndio kila kitu anaona kama akiongea hivyo ni mimi ametisha. Kwani anatishia mimi?
Hata unajua nikuulize.
Unaona Godfrey venye amemuongeleshea hivyo? Hakika kama ingekuwa mimi, ningeterminatiwa tu hapa. Hapa hapa tu.
But unajua kazi hiyo jamaa inakuwa. Kazi hiyo jamaa inakuwa mzuri.
Ningeterminatiwa tu hapa.
Juu anapenda mpaka pande ya kwetu. Wasi unaonanga anapenda mpaka pande ya kwetu.
Yote side zote.
Kwa hivyo we bro, wewe usijali. We take this direction, huh?
Nimekasirika sana.
Report that guy to the highest rank. Usijaribu.
Ah, wacha jamaa andike barua huko juu. We, andika barua huko juu. Huyu jamaa asikutishe tishe.
We, hata mimi nafikiria tuende. Mimi sioni kama nangoja. Hata hao jamaa waambie waende nyumbani juu sasa waambie waende, waache hata hivyo.
Ama vijana.
Waende nyumbani eh?
Waende tu.
Wapelekee hata
Ita huyo kijana nani anaitwa Marcus huyo.
Unaweza ongelesha.
Marcus.
Marcus.
Wacha nimuite.
Unajua mimi naomba ufanye hivi, usijaribu ku withdraw.
Ah, nimesikia mbaya sana.
Usi resign. Usiogope pressure bro.
We Marcus, uko wapi?
What you do, enda report from the nini pande ya department yenyu to the highest rank.
Unaongeleshwa hapa kidogo.
Report kwa senior wake. Uone kama ataenda transfer. Hiyo transfer itamtangulia.
Mimi hata kitu inaniuma, mimi siumwi ati kwa sababu ya kazi kuisha. Najaribu kufikiria venye jamaa anabeba ujinga.
Anakuchukua. But nashuku, unajua nashuku nini na ni Dennis?
Ana anachukua aje?
Unaona this guy mwenye anatishia huyu akiwa na huyu senior wangu.
Yes sir.
Nashuku ndio walikuwa wanapea Madam Liz kichwa ngumu.
Hi.
Hao watu ndio.
Nafikiria wakati tumeanza kuguzaguza hii mitego ya Liz, tumeanza kumpigapiga nini? I think tumekatisha ile miradi walikuwa nayo. Sasa hawakuli.
We, nilikuwa nakwambia sasa hakuna shughuli yenu hapa.
Unaona?
Sawa. Nafikiria mnaweza enda kwa sababu hata leo hakuna mahali tunaenda. Si ni sawa?
Sawa sawa.
Nyinyi mtabidi mtoke muende tu. Sababu sioni kitu mnashinda hapa mkirekodi, sioni kitu mnafaa kurekodi hapa.
Okay.
Si unaona hakuna mahali tumeenda mission.
Yes.
So hakuna haja tuseme tutashinda tukisumbuana na nyinyi hapo. Nyinyi mtaenda tu, tutawaita kama itakuwa ni lazima. So
Wacha sisi tutafute means zetu.
Huyu atawatafuta. Huyu atawatafuta.
Si mnaona hata leo hata tujapewa gari. So wacha sisi tutafute means zetu eh. We rudini kwa ofisi, sisi tutajua venye tutafanya. Sasa nyinyi tutaongea, tutawapatia information.
Sawa sawa.
Yeah.
Unataka kusema nini?
Ah, sasa vitu.
Unacheka, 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 unaona mtu anacheka hapo.
Sikia tu. Ah, sasa mimi sijui nini mnaongea
Ah, haufai hata kujua.
si ndio nimekwambia leo hatuna shughuli yoyote, tunaenda mahali.
Yes.
Si tunaongea mambo yetu ya maofisa hapa, unanipata? So mimi nasema hivi, muende, hatuna shughuli yenu leo hapa. Si ni kweli? Huyu kijana ako na shida gani? We fanya hivi, mimi nilikwambia mimi hatufanyi kazi ya media, si ni kweli? Mimi niliwaita mkuje penye tuko. Tuongee ukweli nani? Anaitwa nani Marcus? Tuongee ukweli. Si tumewaita? Si ni kazi yenu?
Pia problem kuna kitu tumefanya.
Ndio mimi nakuuliza, wewe ukisema sisi
Nimeuliza tu, sijauliza kwa ubaya.
Hatuna kakitu.
na wewe wakati mlikuwa mnakuja, si mnajisikiza?
Sijauliza kwa ubaya, nimeuliza.
Hatuna kakitu Marcus.
Wakati mlikuwa mmekuja, si mlikuwa mmejipanga mkijua mahali mnaenda?
Nasema si nilikuwa najua tuko na nyinyi sasa.
Si na ukujua tuko tadha sisi ndio nakuuliza. Mimi nilikuita nikakwambia ukuje.
Hapana.
Wewe si ndio ulikuja na ukanipigia simu ukaniuliza mko wapi, nikakupea direction.
Yes. Ah, nilikuwa nauliza, sijauliza kwa ubaya, nilikuwa
Haya sasa si uende basi, si tumemaliza?
Na ndio nilikuwa nauliza hakuna kuna shida.
Si mambo ya kukua shida, hakuna hapa shida yako. Nimekwambia tunaongea na maofisa wenzangu hapa. Wewe chukua gari, endeni, sivyo ndio nimewambia? Haya, si tuonane?
Kwani tumekosea afisa?
Mimi nasema tuonane, chukua hiyo gari muende. Sawa sawa.
Yes. Acha nichukue hizo mic zangu basi.
Patie hizo vitu zake.
Si tumemaliza?
Tumemaliza. Wacha tu turudi. Nafikiria tutaonana kesho asubuhi.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show me.